Habari kaka.
Salama kabisa.
Manara TV imekuja hapa kufuatilia hali ya majeruhi Osam ambaye wiki moja iliyopita alikutana na ajali pale katika kituo cha Kisutu. Labda nini ambacho kinaendelea na hali yake kiujumla ipoje?
Tunashukuru sana Bwana Osam tulimpokea kama mgonjwa asiofahamika. Ikumbuke kwamba wiki moja iliyopita tulipokea majeruhi ambao walipata ajali hii ya mwendokasi. Tulipokea majeruhi 7 na kati ya majeruhi 7 tuliohudumia 6 tukaweza kuwaruhusu, tukabaki na majeruhi mmoja, na huyo majeruhi mmoja ambaye alikuwa amebaki alikuwa hafahamiki. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeendelea kushirikiana na vyombo vya habari na wadau wengine kutangaza, kutoa wito kwa jamii kwamba kama wana ndugu ambaye haonekani, amepotea waje. Kwa hiyo tunashukuru jana jioni ndugu wa mgonjwa yule ambaye alikuwa hafahamiki walijitokeza na kumtambua kwamba mgonjwa yule anaitwa Osam Milanzi, mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam, na ni mtu ambaye ana familia, ameoa, na kwa hiyo walijitokeza mke wake, mdogo wake pamoja na ndugu wengine ambao walimtambua. Na tunashukuru pia mgonjwa mwenyewe pia aliwatambua ndugu zake. Kwa hiyo hiyo kwetu sisi ni furaha kwamba mgonjwa ambaye tulikuwa hatumtambui basi tumeweza kumtambua na ndugu amejitokeza kwa ajili ya kushirikiana nasi kwenye kumhudumia. Maendeleo yake ni mazuri kwa sasa hivi, kwa alikuwa ICU, wataalamu wetu, wauguzi, madaktari wamefanya kazi kubwa. Sasa hivi amehamishwa kutoka ICU ameenda HDU. HDU ni wodi ambayo wagonjwa ambao wanaimarika afya zao kutoka ICU wanapelekwa kule. Wakitoka kule wanakwenda wodi za kawaida. Kwa hiyo amekwenda HDU, anaendelea vizuri, tunaamini baada ya siku chache atatoka HDU atakwenda kwenye wodi za kawaida. Maendeleo yake ni mazuri, ameanza kuongea na wataalamu watuhakikishie kwamba afya yake imeimarika sana ukilinganisha na alivyokuja hapo awali.
Okay. Na ugumu ulikuwa wapi mlivyompokea, kumtibia mpaka leo hii mmeweza kumtoa ICU labda na kumpeleka katika wodi nyingine ambayo kama ulivyosema labda anaendelea vizuri?
Kama mnavyofahamu ndugu yetu alipata majeraha makubwa, aliumia kichwani, aliumia mguu ulivunjika, aliumia bega, alivunjika na mkono. Ukiangalia ni mtu ambaye aliumia sehemu nyingi za mwili wake. Kwa hiyo ugumu ulikuwa kwamba wataalamu wetu sio ugumu, wataalamu wetu mgonjwa akishafika hospitali tayari anakuwa hakuna ugumu wowote kwa sababu wataalamu wapo wanaweza kufanya kila kitu. Kwa baada ya kufikisha hospitali kwa wakati, wataalamu walifanya kazi yao na wamefanya kazi nzuri. Tunaona ndugu yetu ameweza kupata fahamu na anaweza kuongea sasa hivi. Kwa hiyo naamini kwamba siku chache zijazo ataweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida, na pengine baada ya miezi kadhaa huko atarudi kwenye shughuli zake za kawaida, kwa sababu kwa namna ambavyo ameumia na matibabu aliyopata, tunaamini kabisa kwamba ataweza kurejea kwenye shughuli zake za kila siku.
Labda inaweza kumchukua muda gani kuweza kurecover kabisa na kurudi kutoka hapa hospitalini na kurudi nyumbani, labda na kurudi katika shughuli zake za kawaida ambazo anafanya?
Kwa sasa ni mapema sana kusema kwamba itachukua muda gani, lakini wataalamu wanasema kwamba huyu mgonjwa ni mtu ambaye anaweza kurejea kwenye shughuli zake baada ya kurecover kutokana na majeraha aliyopata. Aliumia kichwani, lakini wataalamu walishamhudumia. Mguu uliovunjika ulishafanyia upasuaji na bega na vitu vingine. Kwa hiyo baada ya muda wataalamu watatupa tathmini, lakini naamini baada ya muda miezi kadhaa anaweza akawa ni mgonjwa ambaye anaweza akatembea, akarudi kwenye shughuli zake za kawaida na akafanya shughuli zake za kuhudumia familia yake kama ambavyo. Kwa majeruhi wote ambao tuliwapokea 6 ukiacha huyu mmoja, wote tulihudumia na wataalamu walihudumia vizuri na wakajiridhisha kwamba wanahitaji kwenda nyumbani. Kwa hiyo waliruhusiwa kwenda nyumbani na walipewa muda wa kurudi kliniki kwa ajili ya kufuatiliwa afya zao. Kwa hiyo baada ya wiki 2 watarudi kwa ajili ya kuangalia, lakini hatujapokea malalamiko ya majeruhi yoyote kwamba baada ya kwenda nyumbani amepata complication yoyote na kurudi hospitali. Wote wako vizuri, hatujapokea malalamiko na tunaamini kwamba wako vizuri na watakuja baada ya wiki 2 kwa ajili ya kliniki, tutawaangalia kwa ajili ya kuwashauri zaidi nini wafanye kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya zao.
Na hakukuwa na taharuki yoyote kwa sababu tuliona baada ya ajali mbaya kutokea ile, kila mmoja akawa na sema lake mitandaoni. Nadhani upo huko mtandaoni unaona taharuki kwenu haikuwepo, labda kwa sababu kila mmoja sasa hivi akawa anatoa taarifa ambayo sio rasmi.
Kwetu sisi kama hospitali hatuwezi kuwa na taharuki, sababu sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo utayari wetu ni muda wowote, ikitokea kwamba imetokea ajali, kumekuwa kuna majeruhi wengi, basi sisi kama hospitali tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Ndio maana walivyokuja wote tuliweza kuwahudumia na kuwaruhusu. Kwa hiyo sisi hatuna taharuki yoyote, tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, tupo kwa ajili ya kutoa huduma masaa yote 24 kwa siku zote 7. Kwa hiyo ikitokea mtu amepata changamoto, amepata ajali, akifika hapa sisi tutamhudumia.
Daktari.
Daktari, nyinyi kama hospitali, watu wanatamani kujua katika wale majeruhi 7 ambao walifika hapa, dereva naye alikuwa ni sehemu ya hao majeruhi?
Kwa wagonjwa ambao tuliwapokea Moi hatukupata taarifa za dereva na kwa sababu sisi tulipokea majeruhi hao wakipata rufaa kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo tunaamini kama hakuja kwetu maana yake alihudumiwa hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini kwetu hatukumpokea.
Tunashukuru sana.